Today I woke up so mad at myself. Ushaijikasirikia. Sometimes you do things and you get so mad at yourself. Anyway, I'm self-reporting. This is what active alcoholism looks like. I relapsed 2 days ago bana. Nilitoka hapa nikaenda kupeleka mtoi home juu ya shule. Kufika huko home nikapata kuna sherehe bana. Ai, na nilikuwa jaba. I think kitu moja nimerealize, if you decide to quit anything that makes you high, jikaze tu uache zote mara moja. Juu ukiacha moja ubakishe ingine, hii ingine ikishika inaanza kuitisha hizi vitu zingine. So anyway, I parted. Then now when I woke up yesterday, I was like, sasa kama nilikunywa jana, si nikunywe tu leo moja ya mwisho. Anyway, si hivyo nilisema, lakini I found myself drinking again yesterday. Na kwanza jana nilikuwa nakunywa pombe ya bure. Na pombe ya bure inakuanga na kisirani. Na after kukunywa nikakosana na mtu mwenye alikuwa ananibaia vibaya sana. Am I proud of it? No. Am I embarrassed? A bit. Am I sorry? No. Anyway, I feel so bad. But as we said, I can't beat myself. You know, nobody has lived before. We are all trying this life for the first time. But now, I'm gonna try hard. Alafu now when I drank, vitu zenye nilifanya. Mpaka kuna watu kadhaa wamekula block na kupigia my exes. It's embarrassing. It's an embarrassing moment. I think I'm just lonely or something. So when I woke up nikianalyze hiyo situation, I'm like, now this is even another reason why I should stop drinking. Juu sasa hizo ni mawhat nilikuwa nafanya jana. What are those? Anyway, today we start again. Day one sober. Sahii nimeamua hata hiyo jaba staki. Juu hiyo jaba ndio inanimotivate na inaitisha vitu zingine. So sahii naipiga cold turkey. No jaba, no weed, no alcohol, no nothing. Just food and me and seeking God and trying to make money. Simple. Yeah, so we try again. Day one.